Huko mbele ya safari huko. Mwisho wa siku mimi nikacheza na nani? Na Azamu. Azamu nikampa vidude kama vinne. Uongo ndugu zangu kwenye ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi sakaingia finali kwenye ngao ya jamii. Tukasema sasa tunakwenda kukutana finali. Mtoto wa Mudi na mimi, yeye ndo bingwa mtetezi. Kombe liko pale. Mtoto wa Mudi ana usajili mpya mnaozungumzia kina Teba pamoja na kina Mtare pamoja na huyo Mavambo huyo nani Debora. Kikosi ambacho wale walisema ni maduka yote shatimuliwa. Haya tare kwenye ngao ya jamii hapa nani kaondoka na kombe la Golden Leaf pale. Pamoja na usajili wao mpya. Haya pale kulikuwa kuna maduka tena, daktari anakuambia ni heri umwe malaria 5 ama 6 kuliko kuumwa malaria moja. Baba nikamdunda kimdodo kimoja tu.
Muunganiko alikuwa bado muunganiko.
Sasa hapo hapo kwenye muunganiko tunakwenda tarehe 19 la watoto wale bado hawajaungana bado, yani nimekwambia tarehe 19 sio hawajaungana wale mpaka saa 2 mpira unakwenda kuisha, maana mpira unaanza saa 11 mpaka saa 2 mpira unakwenda kuisha. Wana tushadufua 7, utasikia bado hatujaungana. Baba, hii kauli itakwenda kuendelea tena mnamo tarehe 19 bado hajaungana.
Mzee wa utopolo, mzee wa utopolo. Weka akiba maneno mzee wa utopolo.
Nimekwambia ndugu zangu ni waandishi wa habari. Nyie Tanzania hii si mpo jamani. Njooni tarehe 19 mje mshuhudie mauaji ya halaiki. Na ndio maana nimesema mtoto wa Mudi akipata klipu hii naombeni mumuulize tarehe 19 twende tukamchinje ama tukamnyonge. Yaani hivi ni vifo vili tofauti ujue. Twende tukamchinje au tumnyonge. Nimekwambia tarehe 10 yaani tarehe 19 watoto wa Mudi wajibu wao wenyewe kupitia mitandao yote ambayo tunaona wanahamasishana huko, waseme wao wenyewe twende tukamchinje ama twende tukamnyonge.
Mnafanyaje?
Vitu vili tofauti, kuchinja na kunyonga vitu vili tofauti. Ina maana kumnyonga kuanzia goli 6 7, kumchinja kuanzia goli 5 kushuka chini. Sasa mtoto wa Mudi kuelekea mechi hii aseme mwenye twende tukamnyonge au twende tukamchinje. Nimesema nawaomba mashabiki wa Yanga wakate tiketi kwa wingi. Mtoto wa Mudi atakapokuja bwana tukamkadirie sehemu ya kwenda kukaa. Mtoto wa Mudi atoki tarehe 19.
Bwana kocha wa boli bwana Fadlu David.
Nimekwambia kwanza, ukiwasikiliza watoto wa Mudi walivyoshona kijolo na wale nani wale Coastal Union walivyopigiwa pira la wagosi wa kaya. We hujashuhudia ile pira alopigiwa mtoto wa Mudi mpaka yule kocha nani yule mchezaji nani golikipa wao tukaliona panzia. Hebu angalia zile long ranges zilizokuwa zinatumwa zile mita 200 imo mpaka akasema Spider wapi buibui yule pazia lile.
Unamzungumzia Spider?
Yaani kwanza tarehe 19 ushauri wangu wa bure. Naomba yani ushauri ambao nautoa mimi rais wote Tanzania, duniani kote, yani ukiomba ushauri kama ule upewe, lazima utoe pesa. Mimi natoa bure hapa. Naomba kuelekea mechi ya tarehe 19 golini akae Manula ambaye kashateguliwa nyonga na Aziz Ki, alafu Alisalimu naomba akae Shati, naomba na yule ambaye limegeuka panze yule Kamala na yeye akae. Tena ikiwezekana hata yule msemaji wao ame akae golini. Alafu huku kwa refari huku wamchukue Mudi akae, Laizmeni akae, hata Mangungu, vinginevyo kihama. Mimi nakwambia kaka, nakwenda kumdondosha Manula kwa sababu yule kidogo namuona ana unafuu, kwa sababu Alisalimu tumeona kwenye ngazi ya taifa amefungwa na Mzize.
Kwa nini unaenda na Aishi Manula?
Yaani Mzize siku hii kwanza mimi sitaki ukitaka ujue dabi hii ina moto. Mzize siku hii wakati Taifa Stars inacheza kule DRC Congo, alivyo mwenzangu le striker la kimataifa walivyocheza Taifa Stars dhidi ya Kongo kule Lubumbashi kule, Mzize bwana alivyomtazama Aishi nani yule Alisali mgolini, saka jua ngawe nani watani wa jadi, saka mdunda pale, anakuja kutamaka ameifunga timu yake ya nchi.
Mwenzie yule.
Mzize anakwambia I'm sorry blaza, mimi nilijua dabi. Sasa yani bana duniani bana, Mzize huyo striker la hatari hilo nilijua kabisa ni dabi, kumbe timu yake ya taifa.
Dabi ilikuwa akili dabi.
Kwa hiyo alijua kabisa hii dabi, akamdunda nani Alisalimu.
Kwa hiyo wewe golini unaenda na Aishi Manula.
Sasa nikimwangalia yule Salimu yule lile shati, alafu nikija yule Manula yule kidogo angalau, kwa sababu nikiangalia kuna mimi nimekwambia hivi, yani yule Manula pale kwa watoto Mudi, mimi naweza nikasema yule Manula yule kidogo angalau, lakini huyu Alisalimu huyu ili shati tena shati ambalo lina vifungo, na hizi ukivaa shati ambalo lina vifungo, vikitoka vifungo piko upepo, shati lote lipo huku kitumbo wazo nabaki.
Yule si mlimpiga tano bwana?
Alafu ukija huyo nani huyo Kamala, wewe buibui huyo Kamala naona panzia, wewe weka panzia mlangoni upigwe upepo, chumba chote wazi. Alafu ukija
Lakini katika michezo yote kapoteza moja tukafunga goli moja.
nimekwambia hivi, unajua kwanza kuna kufungwa kizembe na kupoteza ambao unasema hii ilikuwa bahati mbaya. Ukiangalia yale magoli yaliyofungwa dhidi ya Coastal Union, baba zilikuwa zinaagizwa long rangers. Alafu yule Kamala yule alikuwa anamuiga Dick Diarra.
Djigui Diarra alikuwa anatoka golini mpaka anakwenda kucheza kama namba 8 ya Max Nzengeli kule. Alafu mwisho siku anakuja kutamaki. Aya, goli ameliacha huku nyuma huko. Sasa mpaka kanajiuliza kwani huyu nani Djigui Diarra anacheza namba 7 au anacheza namba 8? Kwa hiyo alikuwa anakwenda sasa huyu nani huyu Dali Kamara huyu alikuwa anamwiga nani? Djigui Diarra. Mwisho wa siku sasa Coastal Union wakagundua kumbe golini kule kuna panzia. Zikaanza kutumwa zile long ranges zile. Kamba. Ukiangalia ile goli la kwanza lile la nani la Coastal Union, katikati ya uwanja pale unapoanzisha mpira pale imo, likaja goli la pili akachungulia panzia imo. Kwa unaona jinsi gani kwamba hata sio wenyewe tarehe 19 hatuendi kupiga pasi nyingi, mita 200 imo. Na ndio maana sasa hivi nikimwangalia Aziz Ki kule Vitauni anajifua zile long ranges zile.
Wanasema ubora wenu umeisha bwana.
Nimekwambia ubora utaendelea kuwa bora.
Wanasema hii Yanga sio ile ya msimu uliopita.
Baba, kwani watoto wa Mungu wasijizime data. Mnamo kwenye ngawe kwenye mechi za ligi kuu, mechi ya kwanza kabisa alikuwa anawacheka kina KMC tunavyowamba goli 5 pale Chamanzi pale. Mpaka kwenye mechi ya kimataifa Djibouti tuwadunda dunda sana 5 pale Chamanzi pale. Mtoto wa Mungu alikuwa analozoka mitandaoni anasema Yanga inapiga vibonde. Aya, alivyokuja yeye kala 5 tukamchukua mwenyewe kwenye kundi la vibonde tukamtia kwenye maboksi. Sasa safari hii tumeona kwenye mechi za kimataifa tulianza na kasi ajabu na mapigo ya ajabu. Tumeanza na goli 4 dhidi ya Vitalo. Watoto muda wakasema vibonde, tukaja 6 dhidi ya Vitalo tukamaliza goli 10 hizo. Wakasema Yanga nani vibonde.
Kwani Vitalo sio vibonde wale?
Haya watoto muda ngoja, sio vibonde.
Vitalo ni vibonde.
Watoto wa muda waeleweki kama bunduki ya askari, mbele mchuma nyuma mbao. Kwenye mechi tuliocheza na CBE tumeanzia kwao kule. Baba tumeshinda goli ngapi kule? Moja. Watoto wa Mudi amesemaje? Wanasema Yanga sasa imempata mtu sahihi. Watoto wa Mudi hao wakasema Yanga sasa hajapata mtu sahihi. Wameshinda kigoli kimoja, biashara Yanga bye bye. Baba tukasema kama anatumia uchawi atakuja Tanzania. Na sisi hatukutaka kumpeleka Chamanzi wala kwa Mkapa. Tukamvusha maji, tukampeleka kule wapi kule Zanzibar kule, Kizimkazi kwa mama kule. Tukamdunda ngapi kule? 6. Watoto wa muda akasema Yanga imeokota nini? Kibodo. Unaona ambao watu hao waeleweki. Tukaja kwenye ligi kuu tukaanza na Ken Gold kule. Tukashinda goli moja, akasema Yanga kushilia mbali. Tukaja kucheza na KMC Chamanzi, tukashinda goli moja, Yanga watoto muda akasema Yanga kushilia mbali. Tukaja na Pamba, wakawasafirisha mpaka mashabiki zao. Tukamwamba ngapi Pamba pale? Goli 4. Watoto wa Mudi hapo hapo walisafirishwa na mabasi kutoka Kiambanjuku tukawadunda umomo goli 4. Sasa ile goli moja moja tulikuwa tunamtega mtoto wa Mudi aingie kwenye 18. Sasa tulivyoona anapiga piga sana kelele, tukarudisha yale makali yetu sasa ya kushinda goli 4. Na kwa tukashinda goli 4, alafu baada hapo tukasimama tukam calm down. Tunasema tukutane tarehe 19. Tukaisha kwenye goli 4 zile. Moja moja kwa tushatoka, alikuwa anasema Yanga imeisha. Sasa tumekuja kwenye goli 4 hizi, goli 4 hizi sasa za Pamba. Sasa tunakutana tarehe 19. Zile goli 4 ambao tulimnyoa Pamba, naona zinakwenda kuwadondokea wao. Mtoto mmoja tarehe 19 hatoki, sio manda, mtoto mmoja anakufa kaka.
Umeona viingilio lakini
Viingilio vya watoto wa Mudi nimeviona, wameweka viingilio vile kidogo kama vya kausha damu hivi. Watoto wa Mudi kwenye kimo cha chini nimeona kuna 15,000, nimeona kuna 10,000, nimeona kuna 20,000, nimeona kuna 30,000. Sasa watoto wa Mudi hao wao ndio
hamna 5,000 pale.
pale 5,000 mzunguko huo. Yaani pale kuna 5,000, kuna 10,000, kuna 20,000, kuna 30,000. 30,000 VIPA. Mzunguko pale shilingi 5,000. Alafu kule Orange pale shilingi 10,000. Alafu pale VIPC shilingi 20,000. Sawa. Viingilio vya watoto wa Mudi nimeviona. Kwa hiyo ndio maana nimesema naomba mashabiki wa Yanga, watoto wa Mudi kwanza sasa hivi pesa hawana, ndio maana wameweka viingilio vya kausha damu. Sasa inatakiwa twende pale Benjamin Mkapa siku ya tarehe 19 tukate tiketi kwa wingi asubuhi na mapema, twende kwa Mkapa pale, twende tukaujaza ule uwanja ili watoto wa Mudi watakapokuja tuwakadirie sehemu ya kwenda kukaa. Yaani natakiwa kwanza wakate tamaa. Unaona kwenye ngao ya jamii walikata tamaa wajaja uwanjani wengi, kwa sababu walijua kabisa kihama anachokwenda kumdondoshea haki ya Mungu hatoki. Sasa na tarehe 19 hii inatakiwa mashabiki wa Yanga tuonyeshe ushirikiano kama wavuta sigara, tununue tiketi kwa wingi, twende kwa Mkapa, watoto wa Mudi watakapokuja tuwakadirie sehemu ya kwenda kukaa. Watoto
Wanasema mara baada ya tarehe 19 mtafukuzana.
nimekwambia ndugu zanguni, niwaambie waandishi wa katika mtu ambaye ana rekodi ya kuwafukuzisha makocha ni Yanga, na mpaka sasa hivi timu ambazo zimefukuzisha makocha wako hawa, na Mungu kashafukuza kocha na nani walivyoona timu lao linashona shona vijola.
Pale. Kwa sababu ya nani?
Baada ya kuona timu lao linashona shona vijola kule, mwisho wa siku akamgudulia mbali yule kocha.
Akaja Azam FC na akamgudulia kocha wao, uongo. Tukaja nani Coastal Union na akamgudulia mbali yule kocha. Sasa amebaki watoto wa Mode. Sasa anakwenda kukutana na Kurungwa ambao ni mabingwa, maprofessional wa kumfukuzisha kocha. Kulikuwa kuna kocha wao alikuwa anaitwa Robert, ana jina jepesi kama Mgogo. Alikuwa hajapoteza mchezo hata mmoja. Tena huyo Robert mwenyewe kwenye ligi kuu, ilikuwa kwenye ligi kuu kachukua pointi 3 pale Benjamin Mkapa. Nyoye mna kumbukumbu. Robert huyu unaona bana. Akaenda akachukua ngao ya jamii Mkwakwani Tanga kule. Wakamsifia akasema bonge la kocha huyu. Mwisho wa siku alipokuja kukutana na sisi mnamo tarehe 5 tukamdunda 5, yani kono la nyani. Baba usiku ule ule watoto wa muda wana hayana, wakamtimulia mbali yule Robert. Sasa amekuja huyu nani kocha huyu ambaye tunaona akipata goli anashangilia mpaka box ndani inaonekana. Na ukitaka kujua kabisa yule kocha hana mwendo na makona na wale watu wa mashabiki hawana utu. Angalia kwenye mechi dhidi ya Coastal Union, mtu na shoga nani, mtu na Asha na Ashura, baada ya kushona kijola pale KMC Mwenge, mashabiki siku ile walianza kutaaruki, wanasema kocha bora ondoka. Unaona sasa, yani hiyo sare tu mashabiki wao washaanza kupiga kelele, wanasema Fadui si Fadui aondoke. Anaitwa si Fadui, sijui maana jina ja Fadui, anaitwa Fadui. Sasa yule Fadui yule ndio mashabiki tayari washaanza kumuonyesha kidole, wanasema hiyo sare ujue. Sasa anakwenda kukutana na miamba ya soka ambao ni Dar es Salaam Yanga Africa mnamo tarehe 19. Na washauri siku ya tarehe 19 yule kocha Fadui naomba aje na mabegi. Yaani yule arudi hotelini ujue kaka. Yaani aje na mabegi. Yaani hiyo tarehe 19 namuona yule Fadui yule. Namuona uwanja ndege. Yaani wakati mimi narudi pande za Majoyo tarehe 19 usiku, tutakuwa tunaongozana na Fadui na msindikiza airport. Kwa sababu unaona kabisa kihama kinachokwenda kumkuta yule Fadui mnamo tarehe 19. Namuomba huko hotelini wamwandalie mabegi, wamwandalie mablanketi na ambulance mbili zimsindikize uwanja wa ndege. Yaani tunamkunguta usiku ule ule. Mpira unaanza saa 11, saa 12 overtime, saa 1. Pia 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 pia. Yule kwenye gari uwanja wa ndege airport. Na watoto wale walivyokuwa na huruma sidhani kama atamgeta na ule usimu kashangaa kaenda na kimbinyiko Mbezi pale.
Lakini hajapoteza mchezo hata mmoja sasa.
Aje unafanyaje? Ndio maana nimekwambia hapa sirudi kama tangazo. Ngoja. Ndio maana nimekwambia hapa mimi siongei kama tangazo ya vifo, maana matangazo ya vifo yanakuwaga na marudio. Nimesema watoto muda hawajapoteza mchezo, lakini kwenye mechi waliokutana mtu na yani Asha na Ashura Coastal Union, sare tu, mashabiki kule washataharuki kule. Yaani mtu hajapoteza mchezo, alafu ameenda kutoa sare na wale Coastal Union, Asha na Ashura. Mashabiki tayari washaanza kutaharuki kwamba kocha huyo aondoke. Sare tu hiyo. Sasa kama sare mashabiki wanapiga kelele, je, tukimdunda 5 pale wao unafikiri hali ito. Namuomba Mangungu hata hiyo siku ya tarehe 19 naomba asije. Vinginevyo akija kifuru fumbi cha mawe utakavyomtembezea wale mashabiki. Eh bwana, mimi simo. Nimekwambia watoto wa Mudi wale hawana utu, hawana ustamilivu. Nimekwambia kocha yule hajapoteza sare tu, mashabiki washataharuki. Je, tukimdunda